Mabingwa kama nani? Kama Wydad. Kwa hiyo na ndio maana juzi kama uliona draw inapangwa, mwalimu Robertinho akachekelea. Sawa. Na kwenye ile draw kama ulimsikia kocha wa Experience ya Tunisia anakwambia katika timu ambayo sitaki kukutana nazo ni Simba kwa sababu haieleweki. Sio Simba nzuri sana, anajua tunaweza tukapata gharama ya kuirudisha tena timu kwenye nini? Kwenye fomu, kwa sababu Simba wana kawaida ukifungwa kwenye hatua hizo unakufa. Kuna timu ilikuwa inaitwa Mufulira Wanderers pale Zambia. Kipindi hicho ndio makonki wa Afrika. Ile timu sidhani kama ndugu mchambuzi si mtangazaji unaijua mpaka leo ipo. Baada ya kuuawa na Simba ikapotea kabisa. Zamalek ya Misri wakati huo ndio mabingwa, wametoka kucheza kombe la mabingwa ya dunia kule na Juventus. Wanarudi hapo wanakutana na Simba na kufa goli moja hapo. Wanaenda kule wanachomoa goli golini yuko Kaseja. Kwenye matuta tunawaua. Timu imefufuka juzi ile. Tokea 2003 imefufuka juzi, imekufa kabisa. Wewe ukiwafuata Zamalek za bwana draw inapangwa ukutane na Simba, wanakata rufaa za kafu badilisheni. Tutapata shida kurudisha timu kwenye fomu. Hawa Simba wana sumu.
Ndugu mtangazaji, mpira hauna siasa, sawa eh? Sababu Simba ilishawahi kucheza robo fainali tatu, ina maana klabu bingwa mbili, moja kombe la shirikisho, si ndio? Hawakuwahi kuvuka kwenda nusu, sawa. Walitakiwa watafute tiba kwanza. Kwa nini hawakuvuka kwenda nusu? Tiba iliyotukwamisha kwenda nusu fainali kwenye robo fainali tatu hatukuipata hadi leo, sawa eh? Sababu tukija kuangalia hata kwenye kundi letu kweli kama tumefuzu kibahati, si ndio? Katika timu nne tulizokuwa tumepangwa, ina maana kipimo chetu sisi ilikuwa ni Raja Casablanca, si ndio? Yaani katika kundi letu sisi ukimuuliza Raja kwamba kipimo gani wewe cha kukupeleka kwenda kuchukua kombe, Raja anakwambia hakuna, si ndio? Ila sisi ukituuliza sisi Horoya na Simba na Vipers, kipimo gani cha nyinyi hapa kwenda nusu fainali, unakikuta kipimo ni Raja moja kwa moja, si ndio? Tumecheza na Raja, tumefungwa goli 6-1 na akachukua pointi 6 kwetu, sawa. Tayari leo tunamtaka kaka mtu mkubwa wao, sawa. Sasa malengo Simba waliojiwekea na maandalizi hayafanani, ndugu mtangazaji, sawa. Kwa ukija kuangalia viongozi wa Simba nilichokuwa na wasihi, sawa, waache ujanja tu, wasajili wachezaji wenye quality kubwa.
Profesa Nabi toka ameingia nchi hii amecheza mechi 14 za kimashindano, ameshinda 6, amesuluhu 3, amefungwa 4. Katika hizo goli ana goli 20, amefunga goli 8. Yaani hizo ni takwimu za Profesa Nabi toka ameingia nchi hii mechi za mashindano. Achana na Bonanza, yani mechi za kimashindano. Sasa basi fact zinambeba Profesa Nabi mpaka dakika hii. Yaani maana kwamba mahali alipo anakuonyesha kwamba anahitaji nini. Na ndio maana malengo ya klabu ya Yanga Afrika kwa sasa, yaani kule klabu bingwa kwenda kuteleza, maana yake kwamba ilikuwa timu alikuwa, ndio maana aliomba muda wa kupewa kukaa na timu kwa pamoja na uongozi management ya Dar es Salaam African, maana yake walimsikiliza Profesa Nabi na wakampa ile kile anachohitaji. Maana yake kwamba tunakwenda kumuonesha huyu Rivers kwamba maana yake Yanga aliyocheza nayo sio hii tena. Hii ni Yanga nyingine ya tofauti kabisa, ambayo ni Yanga imejengwa kisasa kifootball. Maana yake kwamba hakuna makando makando. Maana yake Yanga Afrika kwa sasa ukitazama mchezaji mmoja mmoja anakupa kile unachohitaji. Kwa hivyo tunatarajia sisi kufika mbali na kuleta kombe hili la shirikisho. Ukiniangalia piramidi kwa sasa hivi, hii piramidi haisumbui. Sababu nikiangalia wachezaji walioko pale piramidi na Yanga Afrika, Nabi kwanza anaheshimu, anamwangalia mpinzani mpaka dakika, akiwa nyumbani anakusachi kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 10 ushalala. Akiwa ugenini anaanza kukusachi dakika 65 na kumaliza anarudi zake home.
Ukichukua timu zote 16 wanakuambia mpira ni takwimu na no research no comment. Ya, ukiangalia timu zote 16, timu ambayo imezibeba zote ni Yanga. Yaani timu ambayo ina pointi nyingi, magoli kila kitu ni Yanga Afrika. Yaani Yanga Afrika ina pointi 13. Sawa. Anafuatia yule Monasi ana pointi 13. Anakuja Asek, wengine wote 10, 11, wengine 10 na 9 na kadhalika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bingwa ashajulikana kama ni Yanga. Shirikisho yani inajulikana. Sasa mtu anapoleta takwimu zake, muulize wewe kule unashika nafasi ya ngapi? Kwa sababu timu ambayo kule iliyofuzu kwa pointi chache ni Simba kule kwa klabu bingwa. Ndana kwa kafuzu na pointi 9. Kwa hiyo yeye ina maana wale wote enda na buruza mkia. Hapo sasa unakuta mtu amfunge bingwa mtetezi, yani ni maajabu. Yaani sasa hivi namna nilivyo, Simba akishinda kuna muda anajifananisha na Yanga. Anajua kama sio level yake.
Kona Simba amepata matokeo kwenye mechi aina yote, anasema kama vile tunamkaribia, anaweza kujilinganisha sasa. Baleke anapopata magoli, yani anapopata goli naye anajikompea na Mayele. Yani yeye anajifananisha na Mayele, sio kiboko ya Mayele. Baleke linganisha na kina Mzize ambao ndo wanakuja.